Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zanguni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni na masheikh waheshimiwa wa ukumbi Nurul Huda. Ya pili, Sheikh Feruz ametumia Tafsirul Quran, tafsiri na maelezo ya Qurani tukufu, na ametuma nakala yake na nakala ya jalada lake pia inayoeleza chini kwamba katika dini tofauti tofauti wanao njia na imani tofauti tofauti juu ya ukovu. Baada ya mawazana na mukabala, pale imeelezwa kwamba Islam inasema nini, na chini hadisi zimeelezwa ya Bukhari na Muslim na Musnad Ahmad bin Hanbal na vitabu vya tafsiri Ibn Kasir, Durrul Mansur na Tahawi. Hivi vitabu vimetajwa katika tafsiri ile ki hao wote na hata baadhi ya majina ya sahaba yametajwa, wale ambao wanaamini kwamba jahannamu au motoni itakuwa wa muda fulani kisha itakuisha. Hasa hadisi moja imetajwa kwamba wakati utawadia kwa jahannamu, milango yake itagongana kwa sababu ya upepo na hautakuwa mtu ndani yake. Tena hadisi moja katika ile Tafsirul Quran imeelezwa kwa urefu sana kwamba katika jahannamu malaika watawaombea watu wa jahannamu ili wasalimike, waokoke, na wengine watatolewa kutoka motoni. Kisha manabii watawaombea, kwa maombi yao hao watu watasamehewa. Kisha waaminio watawaombea na watu wataendelea kuondolewa kutoka jahannamu na kuingizwa peponi. Sasa wakati hao watawa wote watamaliza maombi yao na watu wengi watatoka kutoka motoni kwa sababu ya maombi yao, watasamehewa. Baada ya kusamehewa wataondolewa kutoka motoni, wataingia peponi. Kisha Mungu atasema, basi sasa nitumie rehema yangu, nitumie mamlaka yangu, nitumie huruma yangu kwa wanadamu. Kisha Mungu atatumia rehema yake na atawaondoa wote kutoka jahannamu, atawasamehe wote, kwa sababu ana mamlaka na madaraka ya kuwasamehe na ya kuwarehemu. Hii pia katika Tafsirul Quran hiyo hiyo imeelezwa, iliyoletwa tayari hapa ukumbini. Kwa hiyo rehema ya Mwenyezi Mungu inashinda ghadhabu yake, na hiyo itakuwa siku wakati Mungu aoneshe rehema yake na huruma yake kwa nguvu yote. Kwa hiyo maelezo hayo, hiyo Tafsirul Quran iliyoletwa hapa inaelezwa mambo hayo yote kwamba ingawa watakaa humo milele, lakini umilele pia utakuisha siku moja, baada ya miaka na miaka, karne na karne, kisha watasalimika.